Mkuu wa wilaya ya Arusha Said Mtanda amekutana na askari mgambo ambao wanafanya kazi katika jiji la Arusha, ambapo wamezungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na machinga ambao wanaendelea kufanya biashara katika maeneo ambayo hayaruhusiwi na serikali, huku akitoa onyo kwa baadhi ya askari hao ambao wamekuwa wakifanya kazi kinyume na utaratibu, ambapo pamoja na mambo mengine mkuu huyo wa wilaya ameagiza wafanyabiashara ambao wameendelea kukaidi kurudi katika maeneo ambayo yamekatazwa na serikali ya kwamba watachukuliwa hatua kali za kisheria na kuwataka wafanyabiashara hao kwenda kwenye maeneo ambayo wametengewa kwa ajili ya kufanya biashara zao.
Miongoni mwenu si wote. Narudia tena, maana samaki mmoja akioza si lazima wote waoze. Hiyo ni misemo tu ya kizamani. Samaki mmoja akioza sio lazima wote waoze. Kwa hiyo narudia, miongoni mwenu pia kuna watu ambao hawafuati taratibu, sheria na kanuni za jeshi la mgambo la akiba. Kwa hiyo nimewaiteni pia pamoja na mambo mengine kuwakumbusheni kwamba tufanye kazi zetu kwa mujibu wa sheria, sheria ndogo ya mazingira na usafi wa mji wa jiji la Arusha, lakini pia tuzingatie katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wazi kiongozi. Wazi mkuu.
Na afande, ninakushukuru kwa sababu umewakumbusha kwamba kuna kitu kinachoitwa ukamataji salama. Ukamataji salama. Hata polisi wanafundishwa wakiwa kule CCP kwamba ili mhalifu wako ukimkamata kusiweze kutokea ajali hata mauaji, akamatwe eneo gani. Nakumbuka zamani askari ukiona amekamata mhalifu amemtia huko nyuma, halafu anatembelea vidole wanaenda wanaita Tanganyika jeki. Sasa nataka kuwakumbusha kwamba hata nyie mgambo hampo juu ya nini?
Ya sheria.
Ya sheria.
Wazi mkuu.
Lakini pia wasijitokeze mgambo wenye masharubu marefu ambao hawasikilizi maelekezo ya serikali, badala yao wanasikiliza maelekezo ya vichwa vyao. Tutawanyoa vichwa vyao.
Wazi mkuu.
Narudia, maelekezo ya serikali ni lazima yafuatwe na yatekelezwe.
Wazi mkuu.
Hatutaki malalamiko, tunataka mtende haki. Anayestahili kukamatwa kwa kuuza bidhaa maeneo yasiyoruhusiwa ni lazima akamatwe,
Wazi mkuu.
kwa sababu hakuna mjadala wa wananchi kurudi tena kwenye maeneo walioondolewa. Mjadala huo haupo. Tunachokisema, ukamataji ni lazima uheshimu haki za binadamu, ufuate sheria, lakini pia ukamataji uwe salama, lakini pia matumizi ya nguvu yasiyo ya lazima hayana maana yoyote yale.
Wazi mkuu.
Hivi sasa wewe mgambo mwenye umbile kama langu uende umkamate mama mjamzito na bakuli lake, sijui anauza vitu gani huko barabarani, halafu uanze kumpiga mateke au ufanye nini? Hayo ni matumizi ya nguvu yasiyo ya lazima, na kufanya hivyo utakuwa unafanya makosa, na hakuna mtu yoyote, hata mimi mkuu wa wilaya, ambayo tuko juu ya nini?
Ya sheria.
Ya sheria. Kwa hiyo hapa tunakumbushana wajibu na majukumu yetu.
Wazi mkuu.
Asiyesikia la mkuu.
Vunjika mkuu.
Tunarudia tena, mwananchi ambaye anafanya biashara maeneo yasiyoruhusika akamatwe kwa mujibu wa sheria za nchi, apelekwe kwenye mamlaka ya site. Tena anapokamatwa aorodheshwe na mali zake ambazo amekamatwa nazo, asainishwe kwamba tumekukamata hapa muda fulani na una bidhaa 1, 2, 3, 4, 5, halafu unamkabidhi kwenye mamlaka ya maafisa wa serikali.
Wazi mkuu.
Kazi yako itakuwa imeishia hapa.
Wazi mkuu.
Maafisa wa serikali wanao wajibu wa kumpiga faini na kumrejeshea bidhaa zake. Hii ni kutoa onyo ili siku nyingine aone madhara na uchungu wa kufanya biashara maeneo ambayo hayaruhusiki.
Haya,
Jamani, mnanielewa?
tumekuelewa mkuu.
Mnanielewa?
Tunakuelewa mkuu.
Na mimi ni mfuatiliaji sana. Nitatembea kwa mguu huko barabarani, Nikikutana mnafanya vitendo vya kihalifu, na mimi nitakuwa mgambo tena wasite kukukamata we mgambo wasite na kukupeleka Lupa. Nafikiri mnanifahamu. Kama mnifahamu niulizieni habari zangu. Mambo ya kufanya kuchafua hali ya hewa ya mji mimi sitaki.
Wazi mkuu.
Miji mikubwa hii tuna kazi za kufanya, za kukusanya mapato, kuimarisha uchumi, kuvutia watalii. Hatuna mambo madogo madogo ya kufanya ya kukaa vikao kukumbushana. Hapana, hii ni mara ya mwisho.
Wazi mkuu.
Kwa hiyo nasema wachache wanafanya hivyo. Kwa hiyo wale wanaofanya hivyo waache.
Wazi kiongozi.
Ukamataji uwe salama, unaozingatia haki za binadamu, lakini pia mfikishe kwenye mamlaka ya vyombo vya dola.
Wazi mkuu.
Kukamata mtu bila kuwa na ushahidi ni kinyume pia cha nini? Cha sheria. Ndio maana ukienda polisi unaambiwa onyesha evidence kwamba huyu alifanya biashara eneo lisiloruhusika na bidhaa zake yuko pale. Kwa hiyo kama huna ushahidi, hata kama unajua yule ni machinga, lakini kwa wakati huo hana bidhaa, amesimama eneo la stendi, wewe achana naye, mtafute yule mwenye bidhaa anauza maeneo yasiyoruhusika.